Paula ameweza kushambuliwa kweli kweli kwenye hii video ambayo Paula bwana ameiposti. Alikuwa ametoka out na mtoto wake. Sasa Paula analalamika kweli kweli hapa kwamba alichojifunza ni kwamba usije ukajaribu hata siku moja kutoka out na mtoto wako bila dadake, bila mtu wa kazi anayekusaidia kumlea mtoto. Paula bwana hapa akiwa analalamika huku akiwa na hema kweli kweli kwamba amechoka vibaya kwa sababu mtoto amemsumbua, amemtesa. Paula alimchukua mtoto bila kumchukua dada yake, yani mtu ambaye anamsaidia Paula kulea, mfanya kazi. Sasa watu wamekuja na kuanza kumshambulia Paula na kuona kwamba ni mtu ambaye si mama bora, kwa sababu hauwezi ukachoshwa na mwanao, huwezi ukachoshwa na mtoto wako mwenyewe.
Leo nimejifunza kitu jamani, hadi wigi nimevua. Nilichojifunza ni kwamba usitoke na mtoto bila dada yake. Mungu wangu, Amara leo umejua kunielelea.
Kama huyu hapa anasema kwamba mtoto umemzaa mwenyewe unashindwa kumlea, hebu tutolee upuuzi wako hapa. Huyu anasema tena ni upuuzi Pro Max, jamani nachoka mimi. Ndo nashangaa eti dada yake. Huyu anasema si ndo hapo sasa, mbona mama zetu alitulea wenyewe. Huyu anasema nachoka mimi jamani. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela hata hutoona upuuzi mwaya, tafuta sana hela kijana. Kwa sababu kwamba ushamba wa hela huo mwaya, mama ni mama na dada ni dada tu. Dada wa kazi hawezi kumpatia mapenzi kama mama. Uchungu wa mtoto haujuai mama. Nyie mnafikiri hela ndo kila kitu. Hela hainunui upendo. Huyu anasema nachoka mimi baba yenu. Huyu anasema kwamba nimecheka sana ise. Kwa sababu kwamba wasaidizi wapo, ila ndo sio kila kitu wasaidizi. Kuna muda mtoto anahitaji mapenzi ya mama. Huyu anasema ina maana ukizaa ndo usisaidiwe jamani. Huyu akasema kwamba huwezi elewa my dear. Uende sehemu na mtoto wa umri kama huo, utegemee utafanya lolote. Ui, mi mwanangu wanaweza maliza hata miezi 6 ofisini, hawajakanyaga. Huyu kashikashi anasema huyu kashikashi yani ni vurugu vurugu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sijawahi kusikia huyu binti akizungumza any sense. Mara anamsomea mama yake, mara amefanyaje. Huyu anasema kumzaa amzae mwenyewe, mzigo apewe mfanyakazi du. Huyu anasema kwamba amesema kwani jamani ameshindwa kulea, kasema anajuta kutoka naye out. Huyu anasema wanasumbua, wanamsumbua, hamna mtoto asiye sumbua, ndo ujue kudeka Insta huku nachoka mimi. Ana maana gani? Huyu anasema kwamba mimi watu wanasema sina hela mwaya, nachoka mimi. Huyu anasema ni vitu vya kawaida tu kipenzi, hasa ukiwa mama kwa mara ya kwanza lazima uchoke sana. Kwa sababu kwamba ila watu kwa kujifanya walezi bora jamani, kwani huyo dada ameajiliwa kwa ajili ya nini? Huyu anasema shangaa na wewe. Huyu anasema shingapi analipwa? Hawa wadada wanapewa laki na kazi zote mpaka gari wanaosha. Siku ukiwa na hekima utaelewa. Huyu amesema upumbavu.